Yuboxtv.
Tuhamie sasa kwa Simba Sports Club. Baada ya michezo yao wanaenda muda mrefu sana mapumziko, na si kwa Simba tu, ni vilabu vingi sana. Lakini nataka tuizungumzie Simba ukata huu wa kukaa muda mrefu bila kucheza, na ukizingatia na michuano ya Super Cup ambayo iko karibuni kuanza, itakuwa na athari hasi ama chanya?
Nafikiri kama hatopata kabisa mchezo wowote wa kucheza mpaka atakapokuja labda kucheza na Power Dynamo, inaweza isilete athari ambayo ni chanya sana sana, kwa sababu nahisi kama vile muunganiko wa kiuchezaji, ile chemistry kwa Simba bado haijakaa vizuri, yani maelewano ya kiuchezaji kama vile unavyoweza kuona kwenye safu ya ulinzi, kaumia tu Inonga, amesimama Kennedy na Shemalon, hawana mawasiliano, hawazungumzi, hawapishani vizuri. Unakuja labda kwenye sehemu ya kiungo ni kama vile kuna testing ya hapa na pale, labda Ngoma asimame na Mzamiru, nafikiri kidogo imeleta mwafaka mzuri kuliko akisimama na Sadio Kanouté. Kwa ni kama vile pia kuna maelewano ya kiuchezaji hapa na pale, kasi yao ya kucheza bado haijakuwa kubwa sana. Of course kipindi cha pili kwenye mchezo na Dodoma Jiji kidogo ilionekana kuimprove ile kasi yao ya kucheza, lakini kuipima kwa dakika 45 unahisi inatosha? Pengine sio sana, labda ujaribu pengine kupata labda. Nafikiri ndio maana pia Robertinho ama Simba walikuwa wanauhitaji sana mchezo dhidi ya Coastal Union. Nafikiri kuna kipindi hapa katikati waliomba mchezo wao wa ligi dhidi ya Coastal Union waupate kipindi hichi kabla ya kuja kucheza mchezo dhidi ya Power Dynamo. Na mimi naelewa kwa nini, kwa sababu ni kama vile kiufundi Robertinho anahisi kama vile yale maelewano ya kiuchezaji bado hayajakaa vizuri. Kwa hiyo kwa nafasi yake kama mwalimu anataka walau kipimo kingine cha kiushindani kimoja kutoka kwa mpinzani wa ligi kuu kabla hujakwenda kucheza kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa kuwa hilo limeshindikana, basi pengine mwafaka wa kupatikana mechi za kirafiki unaweza ukawa ni mzuri zaidi kwao katika kujaribu kutengeneza chemistry ambayo nafikiri kwenye baadhi ya maeneo anapokuwa anakosekana mtu, anapokuwa anaingia mtu mwingine, bado haijakaa vizuri sana kwa upande wao.
Turejee eneo la kiungo hilo hilo. Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté. Ni kana kwamba Ngoma moja kwa moja ameshampoka namba Sadio Kanouté, huku baadhi ya mashabiki wakisema kuwa Fabrice Ngoma anaweza akakupa magoli, lakini vile vile anaweza akacheza rafu ambazo zisisababishe kadi tofauti na Sadio Kanouté. Lakini je, ni mechi gani itakuwa ni bora kumtumia Sadio na ni mechi gani itakuwa ni bora kumtumia Fabrice Ngoma?
Nafikiri wakati Ngoma anasajiliwa, mimi binafsi nilibainisha kwamba kama akiwa fiti Ngoma atasimama na mtu mwingine yoyote, yani kwamba kati ya Mzamiru na Kanouté mmoja atajichagua nani atakayesimama na Ngoma, kwa sababu moja, wasifu ambao wanao Ngoma ni tofauti na Mzamiru pamoja na Kanouté. Kanouté pamoja na Mzamiru ni viungo wa sanduku kwa sanduku, box to box. Ukimwangalia mtu kama Fabrice Ngoma ni kiungo wa chini mchezeshaji, deep lying playmaker, na ndio maana unamkuta anapokuwa kwenye kikosi cha Simba utaona kazi yake ya msingi ama kazi yake mama yeye ni kureceive mpira kutoka kwa mabeki wake wa katikati au kutoka kwa mabeki wa pembeni, kutuliza tempo ya mchezo, kusogeza timu juu kwa uwezo wake kupiga pasi fupi na pasi ndefu, kitu ambacho hakiingii kwenye vitabu vya wasifu vya mtu kama Mzamiru pamoja na Kanouté. Hizo sio sifa zao wao za asili. Wao ni watu ambao wanapenda sana kwenda kushambulia sanduku la timu pinzani, timu ikiwa inaenda mbele, na wanakuja kukuongezea nguvu kwenye kuzuia, kwa sababu wana nishati na mapafu yao ni makubwa kwenye kutembea maeneo mengi. Kwa hiyo hii peke yake ni ishara kwamba unatakiwa huyu mtu kwanza uwe naye, kwa sababu wasifu wake wa kiuchezaji ni tofauti na hao wenzake. Hawa wengine wote wawili wanafanana box to box, na hilo ni moja. Lakini pili, anapokuwa anakwenda pengine kushambulia mtu kama Kanouté, zao la mwisho kubwa analokwenda kukupa ni magoli. Ana mguu hapa na pale wa kila nyakati, akifika kwenye box anachelewesha mikimbio, anakutana na mipira ambayo iko kwenye njia, anafunga. Mzamiru yeye zaidi amejipambanua anapokwenda kuongezeka kwenye sanduku la timu pinzani kama ni mtu wa kutoa pasi za mwisho. Nafikiri hata msimu uliopita kama ulifuatilia rekodi za NBC utagundua kwamba alitoa pasi za mwisho 5 kwenye ligi kuu msimu uliopita. Kwa hiyo huo ndo wasifu wao wanapokuwa wanakwenda zaidi kuongezeka mbele. Lakini unapokuja kwa mtu kama Fabrice Ngoma, yeye anaposema sasa anataka kwenda mbele, anaweza kukupa zao la mwisho kupitia pasi ya mwisho, lakini vile vile anafunga. Na swala la kufunga nafikiri ni jambo ambalo limeshajitanabaisha tayari. Ameshafunga magoli kadhaa ya kichwa. Nafikiri tunaona kwamba ni mzuri sana hewani, ni mrefu, lakini sio tu kwa kichwa, anaweza vile vile akafunga pengine nje ya 18, lakini kwa sababu ana uwezo mzuri wa kupiga pasi zenye vipimo vikubwa na vipimo vidogo, manake pia anapofika kwenye maeneo ya juu anaweza vile vile basi kutenga pia mipira kwenye njia na wale washambuliaji wakaweza kufunga. Kwa hiyo yeye pia licha ya kwamba ana wasifu tofauti na wenzake kwenye kiungo cha chini, lakini pia anapokwenda kuongezeka kwenye kushambulia juu anakupa vitu vyote viwili ambavyo kila mmoja kwa upande wa Mzamiru na Kanouté ni zaidi anakupa kimoja.
Na sio kingine, kama ambavyo Fabrice Ngoma anaweza kukupa vyote viwili, kwa maana ya kufunga na kuchangia pasi za mwisho.
Shaka na kiwango cha Luis Jose Miquisone. Je, ni tuendelee kumpa muda kwa sababu namba zake na rekodi hazidanganyi, ama tuache vile ambavyo watu wanaamini ndivyo itakavyokuwa?
Nafikiri issue ya Miquisone ni issue tu ya fitness, utimamu wa mwili. Lakini of course nafikiri kama vile mechi na Mtibwa ile, kama alikuja vizuri, kuna pande moja ya bao la 4 alitoa yeye kwenda kwa Chama. Kwa hiyo anakuja vizuri na nafikiri kama ameweza kuonesha uwezo ule, of course hata mechi na Dodoma hakuwa na bahati tu ya kufunga, lakini alikuja, alionekana yuko sharp kwenye eneo la upande wa kushoto kule, alikuwa anaonekana yuko quick. Kwa hiyo nafikiri ni mapema sana pengine kumhukumu mchezaji, na mimi naona kama vile tayari ameshaanza kama kujirudi kidogo kidogo, ameshaanza kuonesha ile combination na Chama inarudi kidogo, ametoa pasi ya mwisho kwa Chama. Hata mechi na Dodoma kidogo speed yake imeongezeka. Kwa hiyo nafikiri ni kiasi cha muda na anaweza kurudi kama ambavyo pengine tumemzoea, mimi naamini.
Unadhani msimu huu NBC Premier League itakuwa ya namna gani tofauti na msimu uliopita, tukiangalia vikosi vyote na namna vilivyosajili?
Nafikiri kutakuwa kuna ushindani, kwa sababu ukijaribu kuangalia timu za madaraja ya kati zimejitahidi pia kuchukua walimu ambao ni wazuri. Unaweza kumuona mtu kama Namungo amemchukua Kaze, of course Geita Gold amemchukua Hemedi Morocco, na tunajua kwamba anafanya kazi vizuri na vijana, na mpaka sasa hivi amevuna alama 4 kwenye michezo miwili na hajaruhusu bao. Of course Johora ambaye alitoka pale Yanga sasa hivi ndio goalkeeper wake namba 1 na ameweka clean sheet 2 na performance nzuri. Kwa hiyo na vile vile Ihefu nao of course walipoteza mchezo wa kwanza, lakini mchezo wa pili nao wamefanya vizuri na wamesajili wachezaji wengi pia vijana. Kwa hiyo ukiangalia vile vile of course KMC wao hawajakuwa na mwanzo mzuri, lakini mimi naamini wana mwalimu mzuri kiukweli. Hasa Mashujaa vile vile pia ya Baresi ule. Kwa hiyo of course hata JKT Tanzania of course jana ilikuwa ni bahati mbaya kwao, wamekutana na timu ambayo ina uwezo, lakini tunajua kwamba Malale ya msimu ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa, na hata mchezo wa kwanza dhidi ya Namungo pia alipata pointi 3 na wana kikosi kizuri. Wachezaji wengi ukiwaangalia pale wana uzoefu wa kucheza vilabu vikubwa, kina Ndemla, Dilunga, kina Ismail Azizi Kada ambaye kapita pale Azam. Kwa hiyo nafikiri kuna chachu ya wachezaji ambao wana uzoefu kusajiliwa kwenye baadhi ya hivi vilabu vya madaraja ya kati na walimu ambao kiukweli ni wazuri kwenda kuongeza nguvu kwenye hivi vikosi. Kwa hiyo nafikiri kunaweza kukuwa kuna mwafaka wa chachu ya ushindani na michezo ambayo itakuwa ni mizuri, ambayo mpaka sasa hivi mimi nimeshaiona ambayo imetokea kuwa ni mizuri ya hapa na pale.
Tumalizie na hili kwa upande wa wana lambalamba Azam. Hatimaye wameshinda dhidi ya Tanzania Prisons. Zile kelele za kocha zote zimekatika, viongozi zote zimekatika. Unadhani ile ni ilikuwa tu ni tempa kutokana na kutolewa katika michuano ya shirikisho?
Yaani unajua zile kelele kunyamazishwa kama vile ni kama vile watu wameacha tu kujali kuhusu kile ambacho kilitokea, kwa sababu kama kuna pressure ya fan base kubwa, zile kelele haziwezi kuisha kwa mchezo kama Tanzania Prison. Yaani ushindi dhidi ya Tanzania Prison, kama timu yako ina fan base kubwa na pressure ingekuwa ni kubwa labda kutoka kwa mashabiki ambao ni wengi, ile kelele hainyamazishwi na mchezo kama ule. Hichi ni kitu ambacho bado kingeendelea kuongelewa, lakini kwa sababu tunajua kwamba hawana fan base kubwa, hakuna kelele nyingi kutoka nje kwenda kwa wale wachezaji na wale viongozi, ndio maana zilipigwa tu kelele za kinchi kama siku mbili tatu, lakini walipopata tu matokeo ya alama 3 kila mtu akawa amesahau. Alafu ni kama vile zinakuja tu kauli kwamba hawa ni kawaida yao, tushazoea. Yaani kwamba unajua kuna maisha ambayo Azam wameyachagua sasa hivi ya kufeli kila hapa na pale kwenye michuano ya kimataifa ambayo yanatufanya tuseme tu kwamba tulitarajia au tunawajua, hii ni kawaida yenu. Kwa hiyo ile hali tukishaanza kuwa tumeizoea na imeshatuingia, ni kama vile tunahisi kwamba hata ili kiwatokea hili tutaongea siku mbili siku tatu tutanyamaza. Kwa hiyo mpaka pale pengine watakapokuja kupiga hatua kubwa kwenye hii michuano, basi tunaweza tukaendelea kuzungumza zaidi katika hali ambayo ni chanya. Lakini swala la kuwazungumzia Azam vibaya halizidi siku mbili. Watu wataongea vibaya siku mbili, akija kipata alama 3 kama hivi, siku ya tatu kelele zote zile zinakwisha, kwa sababu ni vitu ambavyo vimekuwa na mwendelezo miaka na miaka.
Shukrani sana.
Tuko pamoja.
Yuboxtv.